أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شكرا مجيد سبحانه وتعالى كتوفيقية فكما لا سشكميرو katika suratu Ala-Imaran aya ya 141 inshallah taala. Natimo katika siku za khair na baraka mujitu chigargara tumalize ka khair na baraka inshallah taala. Darsi tatu zero tumaliza leo, sasa mbili sikumaliza inshallah taala biidhnillah. Mujitu subhanahu wa taala na kuambia masahaba ya 140 na aya za leo nyingi itakuwa zinakuodhera tarafu ya Ghazwat Uhud, dharba yopetwa Islamu na sababu ya patililo na wanahtuzoa na mujitu na wachishikamana mkambala na mujitu wachimtia mtume nasri siku zote itakuwa ndao. Mujitu ambile in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithlu, chwe npete majaraha npete dharba karkazita za Uhud bishila halashiza numlela, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, awaje wengine nao katika zita za Badri ziwapete jinsi ya majaraha wa mlela wa khafaleta kila kitu. Wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, na siku hizo siumersha katika watu Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire ni siku moja yaumun lahum wa yaumun alaihim, siku moja ni ushindi, siku moja maadamu ni shindoa, ni ada ya dunia. Leo siku moja nayo, siku moja nayo, siku moja ni afya, siku moja ni maradhi, siku moja shinda, siku moja shindoa. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, patakiwisha. Waliya'lam nikiwa mujitu na iwa kila chitu nikpata kudhihirisha alladhina amanu, awajumuminu mujitu isa sura kudhihira na munafiki kiwoa ni nani. Wayattakhidha minkum shuhadaa, na kuondoka katikinu kinpa karama, maana kinkirima ka ushahidi, wengine kwa wapete kufa wapete shahidi wapete daraja kama mujitu. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na mujitu apendi madhalimu. Waliyumahhis Allahu alladhina amanu, hadina mujitu subhanahu wa ta'ala kuwatahira na dhambi zao na bara hiyo yao telelo kuondoka kuwasameha dhambi zao. Wayamhaqa alkafirina, mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaharika na kumaliza awaje makafiri. Sasa mujitu subhanahu wa ta'ala aya hii sote masahaba wopeke wambila nasi china kabiloa tosheni tu janna takenda tu yatakiingira jisi bila kupata mtihani bila kupata kurba kwa na sura sabaratoa. Am hasibtum dhannire somi tosheze so an tadkhulul jannata, kwani nitakuondoka nkiingira jannani. Walamma ya'lam Allahu alladhina jahadu, ay hadile mujitu chiza kuondoka kiwisha na kudhihirisha alladhina jahadu, awaje waondoshero bisho jihadi minkum, kiwa nani atakuondoka tathibituka ka jihadi. Wa ya'lam as-sabirina, kiwa nani atakuwa na sabri. Sione tu kwa jisi takenda kwa janani asula yokenda katika jihadi ya mujitu wanayo sabri, tukupata dharba, tukupata adibu, tukupata kurba. Sasa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii ya 143 waliko muda ghazwat Badri tuisho maka wa pili, wengine wapata ushahidi daraja kuu, watu kila moja zita wapata nasri. Nasi kashipata nasi chipata ichia zita nasi chitakuonoa nasi chitafanya mujitu de walaqad haqiqa kuntum waliko tamannawna almauta, njitamana kufa mashahidi katika jihadi jisa wenzi winu wafilo katika Uhud Badri, nani nchitamana hadire, lakini min qabli an talqawhu, kabla yani kuondoka kudirkamana, kabla siku ya Uhud nchitamana muda wene wenzi winu wengine masahaba wafilo katika zita za Badri, nani masahaba wengine washitamana, lakini hadire faqad raaitumuhu siyin wene wayo na kupiganoa na kuharikanoa mfakete.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoni ndoni wasahaba shishire ngofori washishire mafakato watilashtisho kila chintu wa antum tandhuruna sijina ani na kuona shahada wapatoa kila chintu mfakete. Mujitu subhanahu wa ta'ala aya hii na kubayina aya 148 kwa mtume ni kama mitume wenziwe chifa usula muntu kinenza tu ni mtume za mitume wenziwe ile wafile na dini hinenda. Sasa tena kabila Sayyidina Abubakari radhiyallahu anhu arda waliko somele aya hii muda mtume sallallahu alaihi wasallam firo wantu watatanyishiro Sayyidina Umar de mundu takawado mtume fire tabiga kalpanga kumubla na wengine watatanyishire. Sayyidina Abubakari chenda chimbusa mtume kita sallallahu alaihi wasallam kaambie tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, we ni mema we ni msura we hayiba na we maiti. Timaliza na zile somele aya hii wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa mtume Muhammadi illa ni mtume ya mujitu. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake yeye wapisile mitume mbeleke na wafile. Afa imata, yechondoka naye mtume Muhammadi chifa au kutila ama chulowa, inqalabtum ala aqabikum, ntakurudanu manuma maana kasantiyinu ntakulata dini. Hey, raja'tum an dini, ntakilata dini kasa mtume file. Kwa wengine jisio basi mtume file basi tena dini habari hizi zimalize. Inqalabtum ala aqabikum, wengine ndio hata zaka basi tena hashtomole mtume file imalize habari hizi. Na Bakar dai dile isma jawabu, yani nchifanya wakati mtume chiza fanya ni zita tutakitindo hadire inqalabtum nondoshere ndudire ala aqabikum na zisengene zino ndudire manuma na kila tadini kasa mtume file. Waman yanqalib ala aqibaihi, mujitu kwa waman yanqalib na mundu takurudo ala aqibaihi kasengeneza takurudo numa kadini ya mujitu takilato kasa mtume file. Falan yadhurra Allah shay'a, haimdhuri chintu mujitu, haimpunguzi isma chintu. Pechondoka ni mtu mmoja wawili kumi nchilata dini la sio sahaba la sio janna na kenda muloni, lakini mujitu subhanahu wa ta'ala dire wasayajzi llahu shakirina, hadiri na mujitu takuwajaziliza takuwalipa malipo masura ashakirina, wenye mshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambila innaka mayyitun wa innahum mayyitun, na ile siku na aishikiliza jinsi aya ishikilizaye Hamadi ni mtume kama mitume wenziwe, ni maadamu kama wanadamu wenziwe, jisa wenziwe kabla iba filo naye takuondoka takufa yechifa dini ya mujitu itakinendra alhamdulillah mpaka ishkomeresi dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala, na itakuwa koma kombele. Kisa tena aya hii na kuhada wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haikuwa nafsi kuwa itakufa illa biidhnillahi, illa ka idhni ya mujitu tu, mutu hafi illa ka idhni ya mujitu. Mujitu qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, pela wakati pela dakhaze pela mahala pela mui fulani, hapo hapo takulindo hakhendo kutoa mara ingine ambila mfijiri kwa ino kudarara bumoi kudafkura hangu maswa paka dakhazu kumaliza paka ikopa ya akhiri ya mai kuna nefu ya akhiri kuvuta ndio malize takhambila khumelele duniani zima imai khadara khupa hozere kasa kila chintu andikila muntu khumele nefu moi kutowelele wewe nikiondoka wawe na kenda. Wama kana linafsi, taikuwa nafsi antamuta kufa illa biidhnillahi, illa nika idhni ya mujitu, kitaban muajjalan, ni chiwo maanaye yandishila ajala kila moi hasa kwetu duniani mudawe ingiro katika tumbo ya mamo katika izalo malaika ambilo mandikire riziki mandikire amalie mandikire ajalaye ashaqiyun am sa'id, siku yaita kuzaloa na siku yaita kuondoko. Isamina nawe manzile ni wo siku fulani itakuondoka garantia. Isa karahma ze mujitu kharshizize sakabawe bila siku sita tukusalila siku isha karaha ka ijini sokenda idi nawe kuvaa na kupiga picha, kumbe kesho baki filila.
Lakini mene kharshirize kondolele insha karaha, insha karaha hadire. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, mundu tasulo ajri za dunia tutafanyo zintu kasa dunia tu, kama ukafiri afanyo kasa dunia tu, ama mundu tafanyo bila ikhlasi kasa dunia tu, nu'tihi minha hadire bi'amalihi nu'tihi minha, shtamlipa. Waman yurid thawaba al-akhirati, na uje nasulo thawabu za akhira na kudadhala to nafanyo ikhlasi nafanyo kumera radhi za mujitu na ishtampa. Wasanajzi shakirina, na mara ya pili rudiro shtakuwajiziliza walipa malipo mema ashakirina, wenye mshukura mujitu. Haku neema nkuru kama mujitu kufanya wenye mshukura kulangala neema zi nazo neema kama mtanga milionea wechengaruyo ni mamilioni ya pesa mato aya huzi hata imoi kalaki limilo ili huzi ataka 50,000 dolari khalbio iya milo isa wecho awe nakufa nakupa mtu mwingine kwa awe takufa kwa milioni dolari badan fanyei nakupa milioni dolari nafanywa kafiri lakini nakufa tatala utali mujitu kupele neema nyingi kupelo jalla jalaluhu usulo mtu Islamu kuondoka wa ina mshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire wa ka'ayyin min nabiyyin, kam hadire min nabiyyin mitume qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun. Hadire kabla ya mtume wawaliko mitume ayo jamaa waje waumini wandoshele wabigene na waje makafiri pamoja na mtume wao. Fama wahanu, na kabla masahaba takuondoka kuvundika kalbi ni nani uhudreo wanne tanshinzila sondokeni kuvundika kalbi tawakuwa madhaifu tawakuwa mabikhi mbona ni mudazo zitaziro na kila kitu fakete fakete wantu mbele yinu waliko nakumbushoa hizo zote wanakumbushoa. Wakaayin ay kam min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna, jamaa ningi kathiratun ningi kathirun fama wahanu, tawakuwa bikhi wakasizi awa kwa mtume katika Uhudi umlela kila mkasiza de mtume bafiro kakuchinda pajifakatire tunasa washafakata fakata tamtume kwa vila ndoni ndoni miniko ndoni mafakato tu wanapanda panda majabali nini tawa na kurangala hata chinuni. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwambila mitume kabla yenu waliko mitume waliko jamaa zao kaumu zao wandoshere wala nile kajili ya mujitu wama dhaufu hadire fama wahanu tawakuondoka kwa mibikhi maana kwa wale madhaifu wanazu qalbi hadire wama dhaufu wala tafanya ruzao madhaifu wamastakanu wala tafanya ruzao lolo hata makafiri kwa na kwa zola na kunini simama we ni simba muntu we Islamu ni mbili tu, imma nasru wa imma shahada, imma takshinda shinzile nakupata ya rasulo, imma shahada kana janani moja katika hizi mbili tu utakuba tatu uje ndeni khizi, imma ni dhulmi na shindoa, imma ni moto na kinga katika jahannam. Kwa sababu hiyo ndio washtia makafiri shikatsa mtume na kuya mahala baada miezi kaisa wachanza kutetema, wachanza kutetema hadire moyo nzele waendelele makafiri waambie ana jitukum min qaumin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhayat, mimi nile na watu soba matezo upenda kufa jisa anapenda kwa hai soba matezo hawa kufa ndio baya ile kinera baya na mundu tu alijisem kuchinjile tena chimubla mingine huko chimubla mingine kasarasula baya kufa. Sasa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire awaje kaumu ya mbele tawakuondoka kuwaoa wawele mabikhi ama madhaifu wala tawakuondoka kwa wororo simeme na mtume wao. Wallahu na mujitu yuhibbu sabirina, wapenda wantu hondoko sabarato ichopata misiba. Wama kana qaulahum illa an qalu, wala mitume ya mbele ntaikuwa qaulahum qauli yao illa an qalu, illa chondoka chihada kwa wahadire rabbana ighfir lana dhunubana, rabbana ewe mojaitu ighfir lana chisamehe si dhunubana dhambi zitu, wa israfana fi amrina, Na yasi chondoshero chivushiru mipaka katika amri zitu. Wathabbit aqdamana, thibita milu yitu, sichondoke kumtia kafiri wala kumfakata wala nini, thibita watu waambele cha hadajisi nani hadalijisi. Wansurna ala alqawmi alkafirin, moja chinusura na makafiri. Ndi ummati wa mbele wa waliko kabla yinu dua yao waliko ni nani ondokani nyumbani dua kama hii hadiri hadani rabbana ighfir lana dhunubana, moja chisamehe dhambi zetu kama Uhud kama asishwa kete kila kitu chisamehe. Wa israfana fi amrina, yasivusha mpaka chisamehe. Wa thabbit aqdamana, chithibite moja karka milu yitu sichondoke ikhtia kwa mibikhi mana mbele za makafiri. Wansurna ala alqawmi alkafirina, na chinusure na qaumu makafiri. Hadire awaje wa mbele fa atahum Allahu thawaba dunya, Mujitu subhanahu wa ta'ala wapele nasri katika dunia. Hiyo dua yao kufansurna ala alqawmi alkafirina, Mujitu wanusurile na nasri siku zote nda muumini chiondoka chinusura dini ya Mujitu, Mujitu takhunusura. Fa atahum Allah, Mujitu wapele thawaba dunya, adire Mujitu wapele an-nasru fi dunya, katika dunia malipo wapele kwa wapele nasri. Wa husna thawabi al-akhirati, na thawabu sura za akhira, malipo masura pele na ni janna. Awajiwambele wangoshero wathibitiro wasimemo na mtume wao wasimemo na dunia Mujitu hadire duniani kiwa pele nasri na akhira kiwa pele radhi za Mujitu na janna. Nani nchirasha ndira ni kama hiyo na kabla masahaba na kwa khalbi. Ya ayyuhalladhina amanu, eni wantu mamini Mujitu nani, in tuti'u alladhina kafaru, nchondoka chiwatia waje makafiri wanakuondoka na kinreboni kendra karkazita kuondoka kumtia mtume kila chintu nchondoka nchiwatia hadire fima yad'unakum ilayhi, yao na kinvuto nivuta katika dini yao wanakuvuta kwani mlata mtume kambere sendreni kila chintu yaruddukum watakinruda ala aqabikum hadire ay anil islam, watakinruda anu man takulata uislamu akhirini hadire fatanqalibu khasirina, ntakuruda ntakuwa wantu khasareto. Maana eni wantu mu'mini siwatieni makafiri na nchiwatia watakinvuta kinta katika ukufu tamasa mtume takuondoka hanfanyi takiingia katika adhabu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Balillahu maulakum, bal Mujitu ndiye mtawalilo amri zinu zote na mwenye kinusurani ni Mujitu subhanahu wa ta'ala, siwakaseni ao. Wa huwa khairu nasirina, khairi ya kunusura wantu kwa wantu ushindi ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire baadhi ya makafiri katika zita za Badri kwa washinzila, kwa enze zita za Uhud washinzile, chimaliza china Abu Sufyan na wengine cha mtume kama ni mubde na mpondo chirude Badri, chirude hapo chi inapiganoa kama na sura, uko tayari? Mimi niko tayari. Mujitu de siwatieni atafanya ishtakuwa tisho katika kalbi zao makafiri. Sanulqi ishtakhtira fi qulubi alladhina kafaru, katika kalbi za makafiri awaje watu wa kufurilo Mujitu na mitume na ziwoze arru'ba, ishtakhtira shtisho sokutisha kama nasula zita niko tayari, niko tayari ndo mambile arru'ba bima ashraku billahi. Kwa sababu gani ishtakhtira shtisho? Kwa sababu ya wao mshirikina Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nasru laka Mujitu ni kafir haoni nasr hiyo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala hapendi. Hadile bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ntakushikiza hujja wadhihe ha kuwaye na kuondoka yanakuabudu misalamu yanakuabudu minini ha Mujitu subhanahu wa ta'ala tukushikiza tawana hujja ma lam yunazzil bihi, takishikiza Mujitu sultana, takishikiza kwa ndani sabudirani iyi fanyani iyi simabudirani kwa Mujitu, takishikiza ni wameneka chitachao tu. Wa ma'wahum an-naru, marudo yao makafiri annaru ni muloni. Wa bi'sa mathwa dhalimina, na ni marudo maovu Marudo maovu ya bantu madhalimu ni mulo, malalo maovu, marudo maovu malaina kendo ni hapo. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya 152 kwambia mibalania timize kuwayo nasri siku zote nda Waislamu chimnusura mtume wao chimnusura dini. Muda zita za Badri mudani naondoshe panziza oko 50 ila ijabali kwani waonene sikigotile kachinume rangalani na karantani chwa nakuya wachiwa kwani takwawinda kantale hawajaribi kuya sishikileni karantani papo mpaka mimi nimpe amri. Mtume ambiro chishindraba chishindoa basondokeni mpaka nimpe amri. Mujitu subhanahu wa ta'ala ondoshere dile nimpere nasri nondoshere ninchinzire washinzire zita za Uhud kanda washinzire chimaliza awaje mudao makafiri wafakete hubu zao wala sive wengine omlela mizombo zao wafakete wazimile. Isa awaje Islamu kwa 50 wachondoka chada ghanima zinakawanyoa hapo mali inakawanyoa kila moyo na asichidirke tishkile mingine moyo katika masahaba chaambia wenzile mtume chambile sichishkile illa kaamrie sinta china kishkila ikumnaambile kisala wengine ondosha shikilile washukurishile kwa mighanima minini kila chintu mato yao basi tena kulangala bawaje tanafikirila basi awaje wachondoka Abu Sufyan na Khalid bin Walid wachigaddika kachinume mbe chadirka awa chaharika chwa ubla moi baada ya moi moi baada ya moi chimaliza chwa ingila awa tau mashuhuri wachiwa miminikira wamiminikilile wachishira kubigoa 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 70 masahaba chifa tumebishila halashiza vunzila yino bishila lpanga la chita hapa tawanyiza mazi na masahaba wengine shisha fakata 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 ichiwa habari ichingiwa kwa mtume fili basi mtume bafili basi tena Islamu habari zimalize nashika fakata akhir mtume sallallahu alaihi wasallam tena masahaba 12 tosero Sayyidina Talha oroshele mshishie mfinika jisima kafiri wa karibu wala kizila tilan tare 80 zimingiro pundu lamna kalamuna ondoshero hafidha mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mtukire yetana khadira takinenda mangishira hapo mtume mpaka enze naye jabalini kinaweza Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umar na masahaba wengine na wengine wengine wa ilo ndio mtume petu Nasri sallallahu alaihi wasallam. Mujitu baada aya hii 152 walaqad haqiqa sadaqakumullahu mujitu siddiqile timize wa'dahu balanie mujitu timize watakhshindro ndini wa Islamu siku ya Uhud timize mbele haliani na mtume winu idh tahsunahum siku ya Badri mudani na chiwaharbisho na kwa ublo na kwa bigo kila chintu biidhnihi ka idhni ya mujitu ndani na mrosho mtume na kendo wabigo makafiri ka idhni ya mujitu. Lakini hatta idha fashiltum mudani ndoshero vero madhaifu nizo kasa mtume winu ndoshero nishikililo watanaza'tum khalifeno wamoyo deshishkile wamoshkalante wamoyo wafakete wamoyo kalente hadire fil amri wa asaitum nani awajawako ilu ni maansizo mtume min ba'di ma arakum ma tuhibbuna baada kwaye mwenyeze mujitu ma tuhibbuna yani hupendo mali nene mali mtatanyishire ndiwe amri ya mtume nishikilile maansize mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa naye balani mujitu yondre naye balani khimpa nasri isa maansize mtume mujitu yondre nasri isa naye jisio kabilo masahaba hapo moyo tu wa maansize mtume mpaka mtume naye bishila kabila naye bishila kefa dunia nzima ituwaona maansa mujitu kaapa na kaapa dua zetu ambao maadui tukifanya hali gani. Sasa tena dire baada ma arakum baada ya kinonya mujitu ma tuhibbuna yani nakhpendo nayo atuhibbuna almala hubban jamma sio mdani mighanima mijitu yao mipanga mipesa midhahabu mijitu yote nfakete kenda nani kudirka mujitu de minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah baadhi yenu awashikililo na sura dunia pata hizo nao kudirka wa minkum man yuridu al-akhirah na baadhi yenu rasul akhirah Wathibitire kama mtume, wengine ulela mpaka hapo wafile tawafakata nini, wengine ifakatilile isa, wengine awaje wasele rasul akhirah mpaka shahidi pete shahidi mpaka hakishkila kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wapete ije. Thumma sarafakum, Mujid subhanahu wa ta'ala dire sarafakum anhum, Mujid sarafa wujuhakum an aduwikum, Mujid onrere maana waonrere maaduwinu kuondoka kinuona, liyakhtabirakum, Mujid kuondoka kinrangalani hadire liyabtaliyakum walaqad afa ankum, na hizo zote zalifanyizo maadama kanda banenzero ka ajili ya mujitu munafiki wairudililo nimthibitiro kanento hata kamani baadhi yake kilipata hazima. Laqad afa ankum, mujitu nafishize samehela kwani la sentume winu tabishila ala shiza. Wallahu dhu fadlin ala almu'minina, mujitu sahibi fadl ile watu muumini nasri kuondoka kwa aina kuwapa mujitu subhanahu wa ta'ala. Idh waqti tusiduna mudani walikun nakhpandu ila majabali hadire nakhfakato wala taluna wala tanakhurangala hata chinume hadire na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa vila ilayya ibadallah ndoni watanamujitu ndoni nakhtia nakhtasha awata mtume bandi adui nakhfakata nakhfakata nakhfakata. Idh waqti tusiduna wala taluna wala tanakadika kulangala ala ahadin ila mutu isma mutu na akhira kwa nangala. Warasulu yad'ukum, na mtume na kimvila ndoni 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 fi ukhrakum ka akhirayin maana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye na kimvila kuani na kuondoka kuliwana hadire chimaliza. Fa athabakum ghamman bighammin, fa athabakum impeteni ghamman murugu wani kuondoka kwa mshinzila, bighammin murugu wengine wani kwa hizo ghanima bananko na kuona faketi kudirika ghanima shindoa mshinzila ghanima ntaziko wengine nublela isanzidire murugu iyo ya murugu hadire likay la tahzanu, kwa sababu yani kuondoka kwani na kuhuzunata, likay la tahzanu jiza kuondoka kuhuzunata ala ma fatakum ije inlasiro wala ma asabakum wala in sibiro yani bishila nublela chiza kuondoka kuhuzunata izije zilasiro ghanima wala ma asabakum wala majaraha yaondoshero ya mpeto adhiri likay la tahzanu ala ma fatakum min nasrin wa ghanima chiza kuondoka kuhuzunata mujitu takin nusura tena chiza kuondoka kuhuzunata nasri tashkupata na ghanima hadire na mujitu subhanahu wa ta'ala wala ma asabakum wala in petroni karka hazima hiyo na majaraha na kufa. Wallahu mujitu khabirun mujitu yajma'u amalakum mujitu takumanganya amali zinu na iwa la yakhfa alayhi shay'un takku chintu umkharshikiro mujitu bima ta'maluna yani nafanyo zote na kuona na takinjaziriza mujitu subhanahu wa ta'ala. Aya ya 158 Mujitu subhanahu wa ta'ala ni baadhi yani hali hiyo murugu wazima winu mfakete tanamtia hata tana tume na kimvila tana kusimama kila chitu. Thumma anzala alaykum chimaliza mujitu nishikilize min ba'di al-ghammi baadhi ya murugu oyo wani shinzila ghanima ndankupata mpete majaraha maiti kama mtanga zikuontiza Waislamu amanatan mujitu nishikilize amani waenzere wadigire mahala ijabalini waturuzire amanatan nuasan mujitu watele usinzizi wa raha watu usinzizi wazima wa uhuru daba mujitu shikiza usinzizi wa raha yakhsha taifatan minkum usinzizi oyo unakuwafinika na kutia amanini na kutia katika raha taifatan minkum awaje watu muumini jamaa katika muumini wawele kulala karaha ftura mujitu watuzize wa taifatu na jamaa nyingine katika munafiki qad ahammatuhum anfusuhum Iwahimishizo ni nafsi zao tu wao nakhtia shadiri bakulala pashta kubloa nini chiresero kurba gani hizi nini ishtiro katika kurba hizi adire awaje muumini walikuwa waaminile Mtume sallallahu alaihi wasallam, waaminile kwa mujitu takuwa nusura awa, lakini hata usinzizi fungamata nakhtia au munafiki kasani wadashta kuondoka shtakubloa. Yadhunnuna billahi ghaira alhaqi, wanakumdhania mujitu subhanahu wa ta'ala shokwa haki, wanakumdhanilo mujitu kwaye haondoke wanusuri hakhadiri kwaye dhanna birabbihim wa bidini wa binabiyihi wa dhannu anna Allaha la yutimmu amra rasulihi, mujitu hatimizi diniye kwatakenda mbele nasri kwa mtume, mujitu hatimizi. Yadhunnuna billahi ghaira alhaq dhanna aljahiliya, hizo ni dhanna za jahiliya. Mujitu takhtimiza amri kamtumewe tampa nusra mtumewe na Islamu, lakini wachimtia mujitu subhanahu wa ta'ala na mtumewe. Yaquluna hondoka hada waji munafiki watu walangelela mnambili wamo watuuzile wamona mtume watuuzile mujitu shikilize amani basi awaji mikafiri ondoshewe wapete usinzizi murugu utuuzile kila chintu. Wengine ni hofu tu yanakhtia taabani na nakhira kulala na nakhirani na kwa hada hayumkini basi yote nambile sitaku kwa mtume na kwa hada jisi stashinda sio konsela chumlela ngala ni watu jisi kila chintu. Dhanna aljahiliya, anamdhania mujitu dhanna za jahiliya kama mujitu hamnusuri mtumewe. Chimaliza dire yaquluna, wanakuondoka qul yaquluna hal lana min al-amri shay'un, hal chinayosi min al-amri katika amri iko ya jihadi ku ya shay'un chintu hachina isma amri si tunatalo watu si mujitu adile mtume chizozere chireselatu hadire mujitu subhanahu wa ta'ala chimambila qul waambile ewe mtume innal amra kullahu lillahi, hanaba chintu ni katika kuondoka kwa hadha munafiki nani innal amra kullahu lillahi, amri yote iko kama mujitu subhanahu wa ta'ala hadire sikawandisi sula kwa china kitindele goani kivukila kubla tepeke shiza kulana kawa amri bandisi. Qul lahum ya rasul Allah innal amra kullahu lillahi na mujitu fahuwa alladhi qaddara khurujakum, qadirilo mujitu nandikililo kuondoka kulawa kendrani na kinturukia nturukililo zote mujitu ni kudraye ndiye andishiro mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza hadire yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka, wanakharsha karka nafsi zao zijishalai murugu nini tuchiresero si wanakharsha karka awaje munafiki awaje watu muumini tamtie mujitu basi na ni amri ya mujitu awa munafiki awa wanakhtio tausinzita na kwa taala yukhfuna fi sudurihim, wanakharsha karka nafsi zao wanakharshani shalai ni chiresero tukumrasha iu chiresero apa kubloa kuliboa kuatiloa. Yaquluna hadire kimaliza huondoka ruhada law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, lo kawasi china amri tashkhadara wa khadara kuondoka kasoa ma qutilna hahuna, skachubloa ba uskachidirke ba kicheleta hapa si skachidirke ba. Qul wa ambile law kuntum fi buyutikum, mauti so hapa tufoa law kuntum fi buyutikum, law kan wako kinu nyumbani wote vitu adire la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, la baraza sula kuondoka kuleta alladhina awaje kutiba alaihimul qatlu waandikilla kufa ila madaji'ihim, postoi kachako takhtinda tukiti waandikilla kufa mkhodisho so mimi takhtinda tikiti pelekoa karkandila enzele komele turkwanda takenda kufa huko takurudoa ujandikila landani jisio takenda landani takenda oko kufa memenewe katikitio kachako salikomoe muda miaka mingi chisulo kenda landani na kumera na kumera enzele kishkila dayurani tudarilenti file siku ya pili dayura hiyo rudilila resela Kenya zishira kachake malakul maut bila enda mtale landani.
Tayari oko enzele mujitu de qul waambie law kuntum fi buyutikum, hata kama munyumbani kinu wenu kadasiche apas kachulowas kachipate kufa kila chitu maana yataka mani nandikilila skani fesi mujitu ambie waambile qul law kuntum fi buyutikum, law hata kan wako nyumbani kinu bakalete tu la baraza alladhina kutiba alaihim alqatlu, sula kuleta ruhuye alladhina awaje kutiba alaihim alqatlu waandikilila kufa ila madaji'ihim, posto yao malalo yao yemenewe takolora ruhuye tayarisha ruhuye sumbe sele mahala min targatilila harani omo henda India hendo na kenda ni na kenda fanya dawa haisi maskini pesa zote hizo zana kuje baada siku tano batakufa kaiwa sura kenda siku tano wanakenda na kufa dolari 20,000 zinasulowa nasulowa dolari 10,000 katulowa khalbi fanyowa baada katulowa tuwaita kufa sura kenda tukula bana beke enda kulibika kwa lakini iwe mene vedire mahalla sichikhandikililo takuleta hapo ruho tawala takenda baharini oko andikilila we mene takumera motore takudabira tafanya takunini papo hapo takenda peleka ruhu tataloa ruhu. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, mujitu kuondoka kudhihirisha ije yimo karka qalbini kinu hadire ay innal ajala biyadillahi, ajala zote imo mujitu subhanahu wa ta'ala. Walau kuntum fi buyutikum, law hatta kama katika majumba yenu, wa qaddara Allahu annakum tamutuna, na mujitu qadirle kwa ntakufa, la kharaja alladhina kutiba alaihim almaut ila haythu yuqtaluna, mahalla yatakublowa hapo sula kuleta ruhu ye hapo. Wama ja'ala Allahu dhalika illa liyakhtabira ma fi sudurikum min ash-shakki wa nifaq, mujitu sula kudhihirisha kumdhihirisha mtume nani wema hapa nani munafiki. Hadire mujitu subhanahu wa ta'ala hapa hadire waliyabtalia Allahu ma fi sudurikum, kudhihirisha mujitu subhanahu wa ta'ala kin tira katika imtihani pata kudhihirika nani mema nani movu. Waliyumahisa mujitu kuondoka kulawanganya ma fi qulubikum zimuqalbini kinu, wenye imani na wonoa na wenye shirki na unifaqi wanaonoa. Wallahu alimun, mujitu na iwa bidhati suduri skarshishiro ndani ya kalbi zitu, hata tukhodha tukukasizo nini tila kalbini tu mujitu manzine na iwa. Aya ya 155 adire innal ladhina tawallaw, innal ladhina haqiqa waji tawallaw hadire wapero mongo wafaketo minkum katikinu yawma altaqal jamaani, muda jamaa islamu na makafiri washisho kupigana wengine ifakatililo tabla sio mtume. Innama haqiqa ingine siwo istazallahum shaitanu, hadire watilo waswasi na wapotezo ni shetani tu kuchintu ha fakatani yondokereni basi mtume baulela nini kila chintu hadire bibadhi ma kasabu, kabaadhi ya yao waondoshero wakasbeto hadire ay adhambi bibadhi ma amilu min adhunubi, kwa sababu ya dhambi zao wafanyizo. Walaqad afa Allahu anhum, walaqad haqiqa afa Allahu anhum, yao ondosho dhambi zao fanyizo wafaketo nini kila chintu na dhambi zao fanyizo kuondoka kumaasa mtume kishikila hapa ndio waletelo kwao na shindoa kwa sababu hiyo kishikila wao ndio letelelo na ntaishironi hapo ndio wasiwasi ni shetani ndani dirkani dirka nawe fanya nawe ondoshele intukilile hadire bibadhi ma kasabu walaqad afa Allahu anhum. Hii ni rahma nkuru ya mujitu kwawe iwile maasize mtume, lakini kwawe weba zikupete nibu weba zikupete dharba niba zikupete majaraha mkulo ulela fulani ulela fulani. Walaqad afa Allahu anhum, mujitu afishize. Inna Allaha haqiqa mujitu ghafurun, ni mwenye kusameha madhambi, halimun, ni mwenye sabri nyingi, huragisha kuadhiba mtanaye tunaondoka kufanya maasia, iqabu ashikilizi tukapapo.
Ni dhulkhad badal mujitu umragishiriza muntu akuadhibika papo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wantu nimaminiwe mujitu Islamu waje muumini khalis au la takunu kalladhina kafaru, mikodhiyin nani siwe kama makafiri na munafika waje. Waqalu liikhwanihim, wambiwa nduza zao barashizo mtume waje wengine, idha darabu fil ardi au kanu ghuzzan, hadi muda ondoshero wa ingiro katika safari ama waenzero katika zita, awaje waambieni waambie nduza zao wengine warashizo hapa, lau kanu indana ma matu, loka wako hapa kawashika sasi kajiza kumrasha mtume kenda mizitani hapo ama kenda katika misafari ayo, lau kanu indana ma matu wa ma qutilu, kai kanti la nyumbani sukingila manini skafe wala ska ubloa ni mpesheo kawakasa kamilo enni muumini siweni kamawo ajala tu ndio humtaro muntu so zitani ufo. Sayyidina Khalid bin Walid ingire zita zaishi hizo 80 na kamu bishila hadire ntaku mahala kadra takamu jisika kamalungoya illa imujara takamutu upeleke hapa tapa illa manzine imujaraha peka hapa tapa yimo manzine ya karkazita, lakini hadire akhir ya umriwa ruhu ya nakundawa na miso shahidi zita hizo zote ngiro kama mtanga kila mnyinyi baada ya mii, lakini takuona sio zita hondoko mule muntu Mujiri subhanahu wa ta'ala nakwambia muumini siweni kama makafiri, kambia loka ikantila nyumbani weskafe loka shikasasi kachiza kendra sikazikupata jisio sinasi mara hapo mujitu deni siwakasene watu kufurilo makafiri hao na lugha ilo kama asisi wengine utumira nimrebele de nimrebele sendre baharini nimrebele ehe maana ikakukasa skafe zi ugitoa takpelekoa na pende spende tafakata kama ijini takendo saa mudawe kelela mala fulani takuleta ruhuye penda spende takuzimila tafanya nimambile de misafari ya maskulata ize kunkasa ehe kakukasa maana skafe kaikarantila maana esama mujitu kwamba siweni nani kadiri ma qaddara Allah sha ya mujitu subhanahu wa ta'ala ya yaqdir ilo ndio horoko wa ma tashauna illa insha Allah hadire. Waqalu liikhwani wa makafiri wamenduza zao wengine waendosho rashizo idha darabu fil ardi wachingia kanti safari au kanu ghuzzan ama chenda kupigazita wachiambiani law kanu indana ma matu wala qutilu, loka wako nasi kaikarantila jisasi chingila manini ma matu na uskawafa sio ngale safiri wama qutilu wala ska ublowa sio isa wa umlela hadiri mujib subhanahu wa ta'ala liyaj'ala Allahu dhalika hasratan, hadire iyo mujitu ni kuwafanyiliza ni shalai tu, na itakuwa shalai siku ya kiyama muda tukuona awa daraja zao peto na kila chintu nao mkodhi yao tayokomeza mahala. Hadire liyaj'ala Allahu hasratan tastaqiru fi qulubikum yikakawakenda tu murugu maana ikawakenda skazimpate ni murugu tu takublo maine, lakini senti ahmar iskakhadire kumrebela weska khadire kumrebela kila moi yemene sufika ruhuye yako ni shalaitu fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumitu, mwenye kuhayisha watu ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Man qaddara lahu alhayat wa ayman dikilo kwa hayi takuwa kwa hayi tu. Sayyidina Talha siku ya zita za Badri za Uhud bishilantale takriban 80 majeraha ila mnusuru mtume takriban mahala 80 ndio khadira kumuru ondoshere kozere rudire ni sahabiyun jalil akambiloa siku ya Uhud chidukorowa innahu yawmu Talha, ni Talha ondoshele finishile mtume kama lungo jisiji kila mahala zusa zinaningileni zimingire hapa zimingire hapa zimingire hapa zimingire hapa mtume sallallahu alaihi wasallam pete nasra ngala mahaba sahaba jisawa chimpendo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yuhyi mujitu wa mandikilo kwa hayi na wako safari ba na ende zitani ba takuwa kwa hayi tu. Wayumitu na muntu waye mandikililo kwa ajala imalize na wako muyini ba Na enrizitani ba na ijeni ajalaye waktiwe idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ndio akamelewa man mata bisayfin au ghairihi, mutu takufo kalpanga na ulowa amo ka corona taaddadat alasbab, sababu ni mingi, wal mautu wahidun, akhiri mauti ni moi tu. Isale chenda mahala makabrini kila mo ufile chitawaliko ufile katauni ufile lakini chenda wote isafiri. Hizo sababu zote zondoshe ni zintu zichakambilo asitu na chintu cha kanda cha suhuzo pele ba chintu cha kanda mutu chambiloa hai fulani file ni maskini wanayo wana ajala kuikomele hiyo tu ndio kanda leo inakhigenia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ajala ikomele na ingile kulala tu hana isma chintu takingira kulala takuondoka ifiro basi. Ni maskini wanayo kapeko mkodisho maskini wanayo qalbi takambiloa ni maskini yu maskini tunetelelo kapata kapeko mkodisho naye ha hapa hospitali sfiresi takuchintu jisi jisi kapeko mkodisho. Hii maana kapeko mkodisho kupata daktari kabila au daktari yemenewe nakufa yemene na kufa kama radha qalbi kwa moi daktari miaka 20 cha watu qalbi mpaka jita mwandilana chisafisha chidege akhiri cha maradhi cha qalbi shadara cha mobile shadara chimuondoshero chimulelo. Mujiri subhanahu wa ta'ala kwada wallahu yuhyi wa yumitu, wa yemandikilo kwa hayi takuisha mpaka siku ina maji wa yumitu na waye mandikilo kufa takufa hata nazimile katika itundu yankara kama sura Adir wallahu bima ta'maluna basirun, mujitu bima ta'maluna yani nafanyo basiru na kuona na takinjaziriza. Wala in qutiltum fi sabilillah, nanchondoka nchulowa ene mu'mini hali nimo katika jihadi ya mujitu fi sabilillah, au mutum ama nchifa tujisi katika zita zina kinendo wengine kama jaraha, wengine endezele wale maridhi taabani hapo ifilile la maghfiratu. Mujitu subhanahu wa ta'ala takinsamiha dhambi zinu, ndio mutu shahidi dhambi zote kuondolelo ila moyo chiwaina udeni, chiwaina udeni hafishoi ba hata shifanyaye sharti kulipilo, lakini shahidi filozitani hasalilowi wala haoshoi, uzikuwa kanguozi hizo hizo maazi ayo ayo yatakenda yo ni misikisu ya kiyama, lakini filo kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya dini ya mujitu filo na kupigana na makafiri. Hadile chondoka kwa sababu gani? Haoshoi maazi ayo tabela shahidi siku ya kiyama. Na Mtume wa sala itakuwa miski, yatakunuka miski. Zita za Uhud baada yao kumara mui wa Madina yingile mai nyingi ya mvula ingiro mpaka izije kabri za Uhud zote masahaba wala zile wapeta mazi yao ni kama inakhtawanyiko isamutu filisatu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Chimaliza wateta wote ifanyiza moro moi watila hapo watila hapo watila kanda na Mtume wa sallam watila wawili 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 walikuwa watila 70 jire mvula mai mingi dhambi zima kila chintu mpaka waondoshele dila wengine lazia, lakini mazi yao yanapotelo jisi kama filo yana nao baada ya miaka 40 baina zaidi dila na zaidi sawa ondoshele, lakini alhamdulillah watila mahala imomoro ondeshela hapo shuhada wa Uhud, Sayyidina Hamza, Sayyidina Mus'ab, wengine masahaba 70 wa Mtume wa sallam. Hiyo jabali takaenda hapo, sio jabali, sio malao panzilo, takaenda kupanda hapo kuziara takuona malao panzilo ishililo kila chintu mala zita zibigena sini hapa Ghazwatu Badri, mala Badri yazela, mala mikafiri yazishila mahindi yendo la tila majabali, la'natullah alayka ya Abu Jahl, bum humlatilillah, la'natullah alayka ya Utba. Na hawa masahaba romero mujitu kila tukudadara tu kadiri ya khairi watu hata baada ya miaka 1000 hata mtakumbuka kazeni, na kila takuwa ishizo kasharia hata baada ya miaka 1000 takula anowe. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwambila wala in qutiltum, stieni chintu ni nchondoka nchulowa karkandila ya mujitu fi sabilillahi, karkandila mujitu au mutum Ama nchoondoka kwa sababu ya maradhi fi athnai alqitali zote zina kinendo nchoondoka kwa sababu maradhi petro file la maghfiratun ay la yaghfiranna Allahu lakum dhunubakum, mujitu takisameha dhambi zinu. Hadi la maghfiratun min Allah, ni maghfira ya laziuka mujitu takisameho, wa rahmatun, na rahma ya mujitu naye la yarhamannakum rahmatan min indihi, takin rahma mujitu fatafuzuna bijannati naim, takuliwana kajanna takpata rahma hiyo ya mujitu takpata janna chiwani filapo. Wallahu qadir wa rahmatun khairun, na rahma ya mujitu na janna ni khairun mimma yajma'una, ni khairi zaidi kolko yaye na kumanganya dunia ntakantaka petro zimali mimi uje petro kufa hapo katika ajili ya dini ya mujitu. Huyo ndiye kolko upete pete kumanganyize huyu pete janna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, hayy. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire inyunyi utaloruhu tulokati inyunyi ambilo jannani mpeleke na istarehe naje yaya tamano chimaliza mrude kila mara na hujisio hali si hade kwa mtu filo katika ndira ya khairi hiyo waye ni maiti, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Wala in muttum, nanchondoka chiwani mfile kwa sababu ya ajala yinu imalize fi hadhihi alhayati dunya, famuttum ala firashikum, nanchondoka nifile chilini kinu hadire au kutiltum, ama nondoshere nublela karka ibanya ya zita fachilini kako bawe fazitani ba la ila Allahi tuhsharuna, wote ntafufulowa kamujitu subhanahu wa ta'ala, fayujazikum bi'amalikum, takinjaziriza kaamali yenu. Utomene chintu ghali katika dunia ni mazi yaka moja kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kuondoka kwa dini inakoma mahala sio mujitu subhanahu wa ta'ala, fayujazikum, takinjaziriza wote kufurubani kakeba takufookoba mujitu takuondoka takinjaziriza. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kwaye bishila halashiza tawanyiza mazi wamfakete wafanyize khisa hizo wamaasize karahma zake waafishize. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire fabima rahmatin min Allahi, karahma ya mujitu kutiro ewe mtume kalbini kako linta lahum, wewe mlaini leo tukuondoka kwa shikila bughdi kwa lapiza kwa nini, linta lahum, wewe mororo kakao hadire kwawe waafishize karahma za mujitu subhanahu wa ta'ala kutoka kalbini kako. Walau kunta fadhan, ewe mtume kama tabia zo mbovu chitachumu kawa ghalidha alqalbi, qalbi kukutavu nondokerani kapa spende khimona shishizile sokoshkitatani mazitu chiliwalile kila kitu ghalidha alqalbi kawa kwawe na kuondoka kupanda panda lamfaddu min hawlika, wote sio kufakata. Na hii ni ada hata chiwa baba chiwawe ni chitachumu kibri wana kwa bigatu wote takula mikononi akhi, lakini chiwawe ni rahimu na kokorsha ka rahma kazema ka akhlaqi sura muamala sura takuliwana duniani na akhira. Hadire walau kunta faddan, law kawa akhlaqi zoni mbovu chitachumu maanaini ghalidha alqalbi, qalbi kukutavu mumu lamfaddu min hawlika sula kufakata hindo zozote usikawa kwa mtu sasa wewe peke tu mtu mwenye akhlaqi mbovu, hata nawe baba hata wana wa akhiri mfakata mkewe mfakata usara mtu yepeke kama na mtu miaka 60 70 ha mke mara miaka 50 kan naye takulatana naye wa miaka yote sawareto sina bata takunula uka kamurugu mingi na mikono mingi na limile mbovu sio isa kabilowa mtu sulwana wa ni laini limil sura akhlaqi sura muamala sura na Mtume wa sallam bila mijisio basi bila fa'fu anhum mujitu deba kwa dalodhri au masahaba waondoshera gafire fa'fu anhum wasamehe wastaghfir lahum chimaliza wasuzukie maghfira moja wasamehe warombele maghfira nako moja masahaba ya mimi afishize nawe afishe washawiruhum fil amri nanko amri hizo inde chita tukwadhamini mtume jawabu hinzile ni jisi Washawirhum fil amri, fanya shura hii watu muumini ni sura jisio bila kuetanua haya, mimi nakuona rai fulani nawe kuonai, mimi nawe nakuonai, nawe nakuonai, lakini katika wanamtale amiri moyo amiri na akase na akase na akase chimalize jisa mujitu na miwilio ya khairi na kindegoani na watu wote na rashi sura mujitu subhanahu wa ta'ala bila washawiruhum fil amri, bila amri ni fi'lu amri masahaba wa shawirati stale jawabu jisitu na mujitu wa amruhum shura bainahum, amri zao chishawiratana. Katika zita za Badri mwa sahaba fanze shura na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hichi chiko chisima hapa wechi wesheresi hapa makafiri wako isa hapa mahala wechi weshero ni mujitu kufaramilo ama nikaakhirizo tu na dadalio mwambie nikadadali na akhiriza kisani na rai mape sura soe mimi na rai sura mwambie hada nini mimi nakuona chende huko mbele chisima china kuchume chitu si chino mai mtu na mai katika ibanya iyo kavu nini china nguvu chinayo kidra koweka kuna tiza shitakufaka one taabani imade rai sura hii choondoka dirito chiweka masahaba wako mbele. Sasa mujitu mfaramile washawiruhum fil amri, washawirate katika amri zao kwa zote. Fa idha azamta, lakini mara moja ndiwe amiri. Fa idha azamta ala alqitali, stinda goani kwa wewe kenda, fatawakkal ala Allah, tawakkal mujitu wewe nawe sala fanya shura masula kurora masukanza kazi masulani hadile ma khaba man istakhara wastashara, haleti khasara tasumoy mtu fanyizo istikhara mwanzo mujitu amri moja misisi ndiwe na iwo chiwawe na iwa jambo ni khairi ya kadinia na akhira ya dunia na akhira fanyizo sahali na kama awe na iwa ni sharia moja peleka baidi na chimaliza shabira tawantu mekuonai mahala fulani usuke mwanamke ni jisi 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 mujana wazitare ni jisi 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 shura fanya hadile. Lakini fa idha azamta qalbi khiribe wa antu khupere rai sura fatawakkal ala Allah, tawakkal mujitu, inna Allah yuhibbu almutawakkilina, mujitu wapenda watu tawakkalo. In yansurukum Allah, aya akhiri wakati inezele hadile chondoka mujitu chinusura na nasri hulaka mujitu fala ghaliba lakum, takumenye khondoka kinshindra hadile mujitu subhanahu wa ta'ala, ay fala ghaliba lakum, taku takhdar kuondoka kinshinda. Islamu mujitu chimpa nasri ijini na wanahubu kamu wanai alfu kamu moi katika zita la Islamu walikuwa 3,000 waje laki wa waliko na Islamu mujitu pe nasri wapero. Sasa in yansurukum Allah, chondoka mujitu chinusura mbele nitapataye nasri, in tansurullaha yansurukum, nusura ni dini ya mujitu simamani kadhilla tieni mujitu na mtiini mtume yansurukum, in yansurukum Allah fala ghaliba lakum, takutengen takhadhi kasa imenewe kiona kwa na shirika kushikiliza malaika hadile. Wa in yakhdhulkum, na mujitu subhanahu wa ta'ala yakhdhulkum, chawe na fasira jisitu ka lugha la Charabu chindhulisha mujitu adhulisha Islamu khadhal ha ni kumdhulisha. Rabbana innaka man tudkhil an-nar faqad akhzaytahu, dhulishize mtu akamtubuloni. Wa in yakhdhulukum, chondoka maana chindarao adarao mujitu wala dhulik wadhulisha, ay yatruku nasrakum, mujitu chilata kinusura chizakimpa nasri. Faman dha alladhi yansurukum, nani nayonguvu takhadara kuondoka kinusura min ba'dihi shuka mujitu. Wa ala Allahi, basi kamujitu falyatawakkalil mu'minuna, watu mu'mini wanamtawakkali mujitu, amri zozote mlekeze mujitu, tawakkali mujitu. Mujitu wapenda watu wenye kalbi ya kuondoka tawakala, lakini baada ya shura na istikhara. Mujitu shwani kaka wangu taondoka takaso وتقيمك إن شاء الله تعالى. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا، وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا. وصلى